Shujaa na wapole wa kunena wasiwe kunyama.
Askofu kiongozi wa kanisa la Moravian Tanzania pamoja na maaskofu wote wa kanisa la Moravian waliopo hapa, atuongoze katika tendo la kumweka wakfu askofu mteule Mchungaji Robert Yondam Pangani. Ndugu wapendwa katika Bwana, sasa naomba makamu wa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo hili la Kusini Magharibi, Mchungaji Asulumene Mwahalende, akiongozana na wazee wawili waliochaguliwa kwa kazi hii maalum, amlete askofu mteule Mchungaji Robert Yondam Pangani akabidhiwe mbele ya maaskofu.
Profesa Mchungaji Nzoa na Mchungaji Daudi Malimali Nswebe ndio wazee wanaoongozana na makamu mwenyekiti.
Mwanakondoo ameshinda. Asante Baba Askofu. Kwa niaba ya jimbo hili la Kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, naomba wewe uliye askofu wa Unitas Fratrum, yaani kanisa la Umoja wa Ndugu.
Ukiri imani ya mitume mbele za Mungu na mbele za washirika hawa.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililopo popote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Askofu mteule Mchungaji Robert Yondani Pangani, Mwenyezi Mungu akujalie mambo yale uliyoyakusudia moyoni mwako ili uweze kuyatenda kwa kuliongoza vema kanisa lake, kutangaza wokovu kwa watu wake na kuliletea ufalme wake kwa utukufu wa jina lake. Amen. Mwenyezi Mungu Baba mwenye rehema nyingi, twakushukuru kwamba kwa wema wako usio na mwisho umemtoa mwana wako pekee mpendwa Yesu Kristo awe Mwokozi wetu na chanzo cha wokovu wa milele, ambaye baada ya kukamilisha ukombozi wetu kwa kifo chake akapaa juu mbinguni, akawapa wanadamu vipawa vyake kwa wingi, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kutayarisha na kulikamilisha kanisa lake. Twakuomba umjalie mtumishi wako huyu Mchungaji Robert Yondani Pangani neema hiyo itakayomwezesha daima kuwa tayari kueneza popote injili yako, habari njema ya upatanisho, Na wewe, ili kwamba akiwa mtumishi mwenye busara, mwaminifu, awapatie watu wa nyumba yako fungu lao kwa wakati ufaao, naye mwenyewe apate kuingizwa katika furaha ya milele katika Yesu Kristo Bwana wetu, yeye aishiye na kutawala pamoja na wewe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, pasipo mwisho, milele na milele. Amen. Pangani leo hii Jumapili baada ya Pentekosti, tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024, mwaka wa Bwana, twakuwekea mikono kukubariki na kukuwekea wakfu uwe askofu katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Amani katika jina la Yesu. Amen. Tukiwa tungali tumesimama, tushirikiane ule wimbo Amen, haleluya. Amen, haleluya. Haleluya. Siku zote nikukumbushe ukubwa na upana wa utumishi wako katika kanisa la Kristo. Mungu akusaidie na kukujalia popote pale utakapotakiwa kutumika. Ufanye hivyo kwa uthabiti wa imani, unyenyekevu kwa wote, kwa maneno na matendo yako, watu wote waweze kumjua na kumfuata Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Baba Askofu kiongozi wa Kanisa la Moravian Tanzania Mhashamu Conrad Nguvumali Sikombe sasa anamvisha joli la kiaskofu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hivyo ndivyo mkono wa ushirikiano. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mtu makini mpendwa wetu Daktari Doto Mashaka Biteko anapokea baraka pia pale. Baba Askofu Pangani anamwambia chapa kazi naibu waziri mkuu. Anakwenda rais wa mabunge duniani na spika wa bunge letu na mbunge wa jimbo letu la Mbeya, vigelegele vya kutosha. Mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya mpendwa wetu Juma Zuberi Homera anaambia ushirikiano upo. Mwenyekiti wa CCM pia anasogea pale, Comrade Maonegi. Naam, tuko pamoja. Profesa Mwansoko ndiye pia anamshika mkono, anamwambia tutashirikiana kazi hii, chapa kazi baba askofu.
Niombe kiti kimoja kiletwe hapa kwa ajili ya mama.
Naam, naomba kamati tuchangamke pamoja. Kwa mujibu wa taratibu ni cha kiaskofu. Kwa hiyo asipokuwepo askofu huwa kinakaa tupu kwenye makanisa yetu, akikaliwi na mtu ovyo ovyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Daktari Biteko, ndio utaratibu wa hicho kiti, na wewe ni muumini mzuri unafahamu ni kiti cha kiaskofu hicho, kama anachokalia Dr.
Asante.
Tulia pale bungeni.
Baada ya mgeni rasmi kumpa mkono askofu mpya, sasa watafuata wenye viti wa halmashauri kuu za majimbo yetu, Katibu mkuu wa CCT na wageni wote walioko hapa, karibuni kwa ajili ya kumpa mkono.
Karibuni viongozi.
Naomba usimame tafadhali.
Ofisi ya askofu wa jimbo hili la Kusini Magharibi mikononi mwa Askofu Robert Yondam Pangani, akiwa na mamlaka kamili ya kutimiza kazi ya ofisi hii jimboni na katika kanisa la Umoja wa Ndugu kwa mujibu wa katiba ya Kanisa la Moravian Jimbo la Kusini Magharibi na katiba ya Kanisa la Umoja wa Ndugu, Church Order of the Unitas Fratrum. Naahidi kwamba nitampa ushirikiano katika utendaji wa kazi zake kila mara pale kanisa litakaponihitaji kufanya hivyo kwa mujibu wa katiba ya jimbo hili na ile ya Kanisa la Umoja wa Ndugu. Na pale Mungu atanipa kibali na kunijalia afya njema itakayoniruhusu kufanya hivyo. Namuombea kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, utumishi wenye unyofu katika Kristo. Ameni. Mbele yenu naenda kumkabidhi hati ya makabidhiano.
Tuongeze na Mwasha Mkenani Panja, makamu askofu kiongozi, na mkabidhi cheti cha makabidhiano.
Kwa niaba ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, na kwa niaba ya halmashauri na kwa niaba ya Umoja wa Ndugu Unitas Fratrum duniani, na kwa niaba ya katiba ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi na ile ya Umoja wa Ndugu Church Order of the Unitas Fratrum, nami nikiwa mbele za Mungu na mbele ya washirika hawa, napokea hudumu katika ofisi hii ya askofu na kuomba Mungu anisaidie ili kwa hekima, upole na unyenyekevu niweze kuliongoza kundi hili la Bwana kwa upendo na utulivu, ili kwa uweza na nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo niweze kutimiza wajibu huu na kuwa askofu bila kusahau utakatifu wa huduma hii, ili neno lake liweze kuenea ulimwenguni pote, watu wote walisikie na kuokolewa nalo. Kwa niaba ya sisi nduguzo wote katika Kristo Tunakuombea wewe binafsi pamoja na familia yako na Wakristo wote unaowaongoza jimboni mwako maisha mema katika Bwana, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Mapenzi ya Mungu ni mema kwako, Baba Askofu Pangani, mambo yote kwake Bwana
Yanawezekana kwake Bwana, yanawezekana kwake Bwana, yanawezekana kwake Bwana, yanawezekana kwake Bwana,
mambo yote kwake Yesu, mambo yote yanawezekana.
Fanya nini Musa tuliyepewa na Bwana atutoe jangwani atulete nchi ya ahadi? Fanya nini Musa aliandaliwa na Bwana atutoe jangwani kutupeleka nchi ya ahadi, atuvushe baharini mahali pakavu, atende mapenzi ya Mungu na yatimize. Lipo kusudi la Mungu kwako Pangani, ndiyo maana Mungu amekupa nafasi, anachotaka mapenzi yake yatimilizwe. Mapenzi yako yote yanyamaze kimya, hautaweza mwenyewe pasipo Mungu. Usipomtanguliza yeye utashindwa, hautavuka mwenyewe kwenye mji wa ahadi. Usipomtanguliza Mungu hautavuka. Wewe mwite Baba, mwite, mwambie wewe Baba, tangulia mbele. Wewe mwite Baba, mwite nyakati zote katika huduma yako, usijechukua nafasi ya Mungu kwa sababu ya cheo, mamlaka uliyonayo. Adui yuko malangoni mwako, anasubiri uteleze apate kuingia. Usimpe nafasi,